Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Ameweza bwana hapa kuposti ameweza hapa kuposti hii ni video akiwa anaimba. Yuko studio anaimba kuhusiana na mama. Kama kawaida yake anaendelea na hoja yake ya kwamba kwa upande wake amekaa akajifikiria na kugundua kwamba mwanamke ni mtu na nusu, mpaka akafikia hatua ya kusema inawezekana Mungu ni mwanamke, kitu ambacho kiukweli amekosea sana kwa mujibu wa dini zote. Bwana Mungu hafananishwi, so unapofikia kumfananisha manake imani yako ni haba, au sio? Ya unapofikia kuanza kusema huenda, manake hiyo ni imani tayari imeanza kuwa haba kwenye kile kitu ambacho kimeandikwa kwenye vitabu vya dini kwamba Mungu hafananishwi. So jamaa ameamua kuingia studio kwa sababu anasema idea yake ni kwamba ni kumpatia mwanamke nguvu, kumpatia mwanamke kujiamini. Ndio maana akasema kwa kile ambacho mwanamke anakifanya duniani basi inawezekana muumba wetu akawa ni mwanamke, kitu ambacho amekosea sana kwa mujibu wa vitabu vya dini pande zote mbili. So hapa tumsikilize Harmonize, alafu nitakuwekea kitu ambacho amekizungumza.
Bi Kidude ni mtu na nusu. Mama Khadija Kopa ni mtu na nusu. Bi Kidude ni mtu na nusu. Mama Khadija Kopa ni mtu na nusu. Bi Kidude ni mtu na nusu. Mama Khadija Kopa ni mtu na nusu.
Unisikia? Alright. Cha kwanza kabisa nataka kila mtu ajue I'm old enough kujua kwamba kuna Mungu alituumba sote, lakini pia uzuri mimi kwa bahati nzuri nimesoma madrasa, lakini pia na exposure enough kujua kwamba Mungu hafananishwi. I feel sorry kwa wale ambao walishawahi pia nao kufananisha kwamba okay, maybe kuona mimi niko wrong na kusema kwamba other way. But the idea behind, watu wanaangalia tu a book, wanajaji tu kitabu without kufungua ndani. The idea behind is to empower a woman. The idea behind ni kumwongezea nguvu mtoto wa kike au mwanamke, kumfanya jione special, kumfanya jione mtu wa thamani. Naamini kuna baadhi ya watu wana criticize wanawake na kuamini kwamba hawezi kufanya chochote. So na ndio maana mi wakati na address ni address for my opinion, na nikasema maybe huenda mtazamo wangu, wala sikutumia kitabu cha dini. Nazungumza hivyo kwa sababu nimeona baadhi ya viongozi wa dini, actually sijui wana vyeo gani kwenye dini, lakini in the media nimeona wameandika shehe attacking me. Lakini kwa ninavyojua shehe ni neno la Kiarabu na tafsiri yake ni mwalimu. Kwa hiyo shehe yoyote ukiona mtu anaenda tofauti, jukumu lako wewe ni mwalimu, unafundisha. Kwa hiyo it means kumwambia kwamba no, hapa natakiwa useme hivi hivi na hivi na hivi. Nachojua mimi shehe, kwa sababu hata babangu mimi ni shehe, babangu alonizaa mzazi kabisa ni shehe. But siwezi kujudge kwa sababu ni mambo ya dini na kila dini zina misingi yake, na kama kiongozi wa dini nadhani for some point akiona kuna kitu hakiko sawa, maybe inawezekana tu akawa amekosea jinsi ya kuaddress, lakini inawezekana yuko sahihi. But the main point, mimi sikuzungumza, sikusema kitabu cha dini kinazungumza hivi au msingi fulani wa dini unazungumza hivi. Ni share my opinion, na the idea behind ni kumfanya mwanamke ajione mtu wa thamani, ni kumwongezea nguvu mwanamke, na imagine kujengea confidence mwanamke. In the future tuje kuwa na kina Samia Suluhu Hassan wengi, in the future tuje kuwa na kina Ackson Tulia wengi, in the future tuje kuwa na kina Khadija Kopa wengi, Kuna wanawake wengi sana wamefanya mambo mazito kwenye nchi na mataifa mengine, lakini nitazungumzia tu kwa Tanzania. Lakini they are behind the scene. Wanaume ndo tuko mbele zaidi, which is sio kitu kibaya, lakini ukipata muda wa kukumbushana kwamba kuna haja ya kumpa mwanamke thamani, mi sidhani kama ni idea mbaya. So don't get me wrong, kwa yote ambaye ameelewa vibaya, the idea behind is to empower a woman. The idea behind ni kumfanya mwanamke ajione na thamani, kumwongezea nguvu, kumjengea unahitaji kumjengea uzoefu, kumjengea utashi zaidi na kumpa imani na nguvu kwamba you know what, we can do it. Na yeah, that's how it is. Binadamu yoyote ukipata nafasi na ukiaminiwa, binadamu yoyote anaweza kufanya chochote. So don't get me wrong. And kingine, kwa nini nilimuingiza Mungu? Mungu ndo anajua nia ya dhati ya kila mwanadamu unachokiwaza kuliko sisi wanadamu. Binadamu tunafahamiana, lakini Mungu anatufahamu zaidi. Lakini pia Mungu hakasiriki kwa sababu anajua nia ya dhati ni nini ya mwanadamu. So nadhani yes, anatufahamu, lakini pia yeye ndo ametuumba, yeye ndo anatuwezesha, yeye ndo anatupa riziki, yeye ndo anatusimamia, anajua nia yetu ya dhati ni nini moyoni. Kwa hiyo nadhani ni sahihi. So anyone got me wrong, I don't know, but the idea behind ni kumuempower mwanamke and I will stand by woman. Na kwa mtazamo wangu, narudia tena, kwa mtazamo wangu naamini mwanamke mmoja sawa na mtu na nusu. Mwanamke ni mtu na nusu. Mwanamke ni binadamu na nusu. I believe that. Na naamini in future.
Hearts running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.